Namshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuwepo na kuwa hai mpaka siku ya leo. Ni matumaini yangu tumelindwa vyema sana na Mungu mwaka 2021 na tumevushwa salama mpaka mwaka huu tena 2022. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya njema na mambo mengine yote, nguvu na neema tulionayo. Ndugu waandishi wa habari, leo hii tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2022, ikiwa ni Jumatatu ya kwanza kabisa ya mwaka, niko mbele yenu, nimeamua niongee na waandishi wa habari kwa lengo la kutoa neno la shukurani. Zaidi sana nimewaita hapa leo. Kuwaita kwangu hapa leo, sijawahi kufanya press, mnanijua tangu tuseme tangu ni umbwe mpaka leo. Mara nyingi ukiniona niko kwenye place, niko na watu kwa sababu ya tamasha fulani, lakini mimi kama mwanadamu niliyeumbwa, mwenye akili timamu na mwenye moyo kama wanadamu wengine na niliyejaa moyo wa shukurani, nimeona niite hii press leo kuwashukuru watu wote ambao wamehusika katika maisha yangu, lakini pia kushukuru kwa lile jambo kubwa sana. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Kuhani Musa, ambaye wiki iliyopita siku ya Krismasi tarehe 25 alinizawadia gari aina ya Prius, gari yenye thamani kubwa, gari nzuri, gari mpya kabisa, gari ya kisasa na inayoendana pia na hadhi yangu kama mwanamuziki mkubwa. Hata ile gari nikipanda na mimi nitasema, yani hata najisikia vizuri. Lakini kwa nini nimeamua nishukuru? Kwa sababu sio kwamba sikuwahi kuwa na magari mengine, nimekuwa na magari mengine na vitu vingi vizuri sana. Lakini mtu anapokupa kitu, amini kwamba aliangalia pia ule uthamani wako. Na yeye akasema sikufikiria tu kwa namna ya kawaida, bali Mungu alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose. Alinisemesha nilifanye jambo hili kwako Rose. Kwa hiyo ninalifanya jambo hili kwa sababu Mungu amesema nikupatie hii gari mpya ambayo itakusaidia na kukufaa kwenye huduma yako ya uimbaji. Kwa hiyo nimesimama hapa kumshukuru kwa niaba ya wachungaji wote walioko Tanzania na nje ya Tanzania. Naamini jambo hili pia litawakumbusha hata baba zetu wachungaji wengine kuona kwamba sisi pia kama waimbaji ni sehemu ya huduma ya madhabahu ya Mungu aliye hai, na pengine tuna uhitaji tunashindwa kwenda kuomba, lakini katika hili ninaamini kwamba wataliona, wameliona, na si kwa sababu yangu tu. Nafikiri jambo moja likifanywa huwa linafanyika kwa sababu na kusudi la Mungu. Na mimi na mwingine atambariki mwimbaji mwingine, na mwingine aliyeona atambariki mwimbaji mwingine. Wakati mwingine tunatamani tuombe, tuambie, lakini unajua watumishi wa Mungu wamejaa hofu ya Mungu. Kwenda kwa mtumishi wa Mungu kumwambia kitu inahitaji moyo wa ujasiri wa kipekee sana. Lakini kama mababa, kwa niaba yote ya wachungaji niseme kupitia jambo hili kubwa, ninawashukuru sana na ninamshukuru sana Kuhani Musa ambaye aliposikia sauti ya Mungu kwamba fanya jambo hili, alifanya bila kupinga, alifanya bila kubisha. Alisema, Biblia inasema kutii ni bora na kusikia kuliko dhabihu. Kwa hiyo aliposikia sauti ya Mungu akafanya. Kwa hiyo niombe sana kwa mtumishi wa Mungu yoyote ambaye anasikia sauti ya Mungu ndani yake ikimuhimiza kufanya jambo fulani kwa mwimbaji yoyote wa nyimbo za Injili, basi nawasihi sana alifanye. Alifanye kwa sababu sisi ni watoto wao. Na tunashukuru sana na tutafurahi hata tukiona tunapokea vitu kutoka kwa mababa waliotulea kihuduma mpaka tumefika hapa tulipo.